Sasa ndio alikuwa last option.
Ah?
Shiko ambaye ndio bado ni Leila.
Mm. Mm.
And I told you. Nilijua.
Ngoja daktari, last option unamaanisha nini?
Nilijua. Una venye anakaa so calm, so innocent.
Yaani unamwamini wewe?
Aibu.
Yaani
Nyamaza.
Tulia,
unamwamini?
You look so innocent, so angel.
tulia.
Mbona unaanza kujitetea daktari? Last option unamaanisha aje?
Mm.
Mambo yote ikikataa na ako na yeye, yeye ndiye angetoa kafara atoe upate hizo mali zote ambazo
Mm. Mm.
Mama, unaona? Unaona plot yako?
analilia usiku na mchana.
You see? Ai, mama unaona?
Bro, so, ndio maana unasema eti unampenda, unataka utaki muachane na yeye.
Leave me with her.
Eh?
Ati the only person, the last thing I'm left with.
Take anything.
Eh.
Ati wamwachie.
Mama, unaona, unaona? Unaona plot yako?
Bro, hizo ndio deal zako.
Bro, sijai fikiria hivyo tena.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys, imesema unajua finally tumeita daktari. Unajua pia daktari anatusaidia mambo mengine tunaendelea kujua. Venye alikuwa amesema huyu jamaa kuna mtu mwenye ako na yeye anaitwa Shiko ako na hiyo pesa, amekuja kumbe ni sister ya Eric, ni mtoto wake bana. So hatukuwa tunajua hivyo. So daktari, mambo inaendelea kuchemka bana, na unajua lazima tukuite. Unaona? Yes, juu pia huyu jamaa ndio ameleta mtu mwenye walikuwa naye na hiyo pesa, but sasa hajaleta hiyo pesa. Unaona? Ukoaje kwanza?
Yes, nimeshukuru sana, niko salama.
Mm.
Nilikuwa nimekuja kuhakikisha mambo imefika wapi.
Mm.
Alafu unajua mimi napeanga mtu chance.
Mm.
Sipendi, unajua ukisema discipline mtu unaweza discipline hii Kenya mzima. Ama unaweza discipline kila mtu, lakini napeanga mtu first chance, ya pili, sasa ikifika ya tatu hapa hakuna kuongea sasa.
Mm. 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 Mm.
Na mara ya mwisho tukiongea na yeye nilikuwa nimemwambia kesho yake, nilikuwa nimemwambia siku moja, mwambia kwa ameleta hizo pesa ambazo zilikuwa zinatakikana.
Mm. Mm. Mm.
Na nilikuwa nimemwambia kuna mwanamke ambaye ako nayo hiyo pesa alikuwa amempatia. Na sasa nilikuwa natarajia leo unipigie simu mseme ameleta, lakini sasa nimeona kiburi yenye ako nayo anajifanya mjanja.
Mm.
Na nataka ajue
Mm.
mbio za sakafuni huishia wapi?
Mm. Mm.
Huishia ukingoni. Sawa sawa. Sasa kijana yangu, habari ya wewe?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Nimeona uko na kona kona mingi.
Mm. Mpaka anadate msichana wa mambo mingi daktari.
Date mama na msichana daktari.
Kona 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 mingi, lakini kitu ambacho inamsumbua
Mm.
sijui ni umaskini ama ni tamaa.
Mm.
Ako na tamaa ya pesa, tamaa ya mali, hii mali ya kuja haraka haraka ambaye si mzuri.
Mm.
Kwa sababu hata baada ya kumwambia arudishe hizo pesa alafu nimsaidie, nimnyoroshee maisha yake, akaenda akachukua hiyo mwana, nikwambia kuna mwanamke alikuwa na hiyo pesa, akaenda akachukua hiyo pesa tena akapelekea mwanamke mwingine.
Mm.
Sasa hiyo deal iendelee, kwa sababu aliona nimeshajua mahali iko, akaamua tena kutransfer hiyo pesa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mahali alipeleka hiyo pesa
Mm.
atafutiwe tena wasichana.
Oh, alienda kupiga deal na tena kwingine.
Alienda tena kufanya deal zingine tena kwingine.
Tena hiyo ya kafara.
Mm?
Ni hiyo hiyo nitaka yeye ana mahali pengine pa kutafuta pesa ya haraka, ni hiyo tu njia moja hiyo.
Mm.
Na huyo msichana ambaye ako wapi? Ndio huyo.
Ndio huyo hapa eh.
Habari ya mtoto yangu?
Niko poa, wewe?
Uko salama?
Niko salama kabisa. Basi sana.
Nakuhurumia, lakini nashukuru Mungu amekuokoa mahali uko sahi, shukuru kama leo napumua, kwa sababu kama si mambo yangu hata ungekuwa hapa. Unaona, baada ya kutaja akaona nimeona, hasa akaamua kusongesha kwingine. Na mtoto yangu ukiendelea na hii barabara haitaisha vizuri.
Mm.
Sawa sawa.
Na daktari ametuongelesha kwa kiburi sana. Last time ulinisaidia nikapata hiyo title deed na shukuru. So venye ulimwambia alete hiyo pesa, akaleta huyo mwanamke. Na huyo mwanamke venye tu umesema amesema hana pesa. Tukamwongelesha kwa uzuri tukamwambia turudishie pesa. Ametutusi akatuambia hiyo pesa arudishe. Ametuongelesha kwa kiburi sana daktari.
Unajua, ukiona mtoto anafanya makosa ama umeona mtoto anafanya kitu ambacho hata si lazima, unampea kwanza nafasi. Sawa sawa. Mtoto hawezi mwaga uji, ushampiga kofi. Unamwambia umemwaga uji, umefanya vibaya, unampea uji ingine. Na akimwaga sasa mara ya pili ya tatu sasa jua anafanya na makusudi. Sasa nimempea chance ya kwanza, nilikuwa natarajia leo alete hiyo pesa. So mbona amefanya kimakusudi tena ametoa hiyo pesa amepeleka kwingine. Yani
Daktari, si hivyo vile unasema.
Mm.
kumaanisha hakuna kitu ambacho tuliongea.
Mm.
Hiyo sasa ni madharau. Sawa sawa.
Mm.
Kudharau hadi anakudharau wewe.
Hiyo ni madharau. Sasa mimi nataka kumpea chance ya pili.
Daktari sikia.
Kwa sababu kuna hizo pesa, kuna mwanamke ambaye umepelekea na ameenda kutafuta wanawake wengine wa wasichana ambao utaenda tena utoe sacrifice. Lakini nataka kukueleza kwamba nishaona na nishaweka kinga. Hakuna kitu ambacho itatendeka. Na hata hiyo ilikuwa isipowezekana, sasa ndio alikuwa last option. Shiko ambaye ndio bado ni Leila.
And I told you, nilijua.
Ngoja, daktari, last option unamaanisha nini?
Nilijua. Una venye anakaa so calm. So innocent.
Yaani unamwamini wewe.
Aibu.
Yaani unamwamini.
You look so innocent, so angel.
Unaanza kujitetea daktari, last option unamaanisha aje?
Mambo yote ikikataa na ako na yeye, yeye ndiye angetoa kafara atoe ipate hizo mali zote ambazo analilia usiku na mchana.
Unaona plot yako? You see? Ai, mama unaona?
Bro, ndio maana unasema eti unampenda, unataka muachane na yeye.
Me with her.
Ati the only person, the last thing I'm left with.
Take anything.
Mama, unaona? Unaona plot yako?
Bro, hizo ndio deal zako.
Bro, sijai fikiria hivyo tena.
Sasa unafaa kuwa makini kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza, umeona vile mmekosana hivi, hata bado mwenyewe unaweza mfuata bila kujua. Sasa nakuombea ukuwe makini, sawa sawa, kuwa makini kwa sababu hata unaweza toka hapa na unamfuata tu mwenyewe. Kuwa makini.
Daktari utatukingia. Kama ulikinga ile pesa nikingie pia mtoto wangu asifanyikiwe hivyo.
Ndio maana Na kitu ambacho nimekuja leo ni kumekuja kumwongelesha, sijakujia mtu yeyote, ndio naona siongeleshe watu wengine, nimekuja kuongelesha yeye.
Nakuomba.
Na chenye nimekujia ni kwamba nimekupea last option, nimekupea ya kwanza, nimekupea ya pili, sitakubali kukupea ya tatu. Hiyo pesa ambayo ulipelea yule mwanamke, na sisi pesa tu, umeenda hiyo pesa ifanye mambo mabaya, umeona? Yaani ingekuwa hata ni pesa Unaona, yaani hiyo ni pesa ambazo inahitajika na baada ameenda kutumia
Kama dili kama hii tu bado.
Unanionea?
kufanya mambo mabaya.
Unanionea sana.
Wewe hata nyamaza, acha kuongea. Unaongea nini?
Najua mimi ni mbaya, mimi ni mbaya lakini sijafika penye daktari ameniweka.
Unaonewa nini? Nyamaza.
Da chenye naweza fanya mimi mwanamke angalau kwa mbali, mimi naweza vuruta yeye mwenyewe akuja aseme na mdomo, useme daktari anamwekelea mambo.
Hiyo si hatumpigie simu, wewe fanya mambo yako atajileta. Hata kama ni kesho akuje hapa muongee na yeye.
Ndio maana nimekwambia leo sitaki akuja hapa, nataka nimpe lasi mwenyewe aende ajifikirie siku moja. Aende ajifikirie. Akijifikiria ajirudi. Akuje na yeye sawa. Sasa akikataa kuja na yeye nitavuruta yeye hapa. Na sasa hapo ndio nitajua cha kumwamua. Na unajua sasa mimi mwenyewe nikijiamulia kitu ya kufanya, watu watalia hapa.
Acha alie.
Alie. Let him cry. He deserves it.
Sasa Bado utarudia na yeye?
No. Hapana.
So bro,
I can't risk my life. I can't risk my life. Siwezi.
So bro, kuna kitu unaweza ongea ama uambie daktari basi?
Mi najua mmefurahia sana.
Sana, obvious.
Vitu zina happen, mnabambika.
Obvious. Nini?
As much as nilikuwa nimewakosea, hamfai kufurahia downfall ya mtu. That's one thing you should know.
Hii ni downfall.
And then the other thing, sikukuwa nimefika na mrembo wangu penye daktari amefika. Daktari ameoverdo hapo hivyo.
So unataka aje?
Mi sina issue. Kama mmeamua, lakini kitu tu ningeomba daktari, mimi nilishaambia hawa watu pesa nitaleta. Wewe mwanamke umesema tunafanya naye biashara, nilimwambia ataleta pesa. Lakini kitu tu daktari nataka unifanyie. Huyu mrembo wangu usiguze.
Sikia muongee na yeye basi.
In which I am your next target, si ndio?
Tafadhali. O, kijana yangu nilikuwa nakuuliza mara ya mwisho tukikutana, mara meeting ya mwisho tulikuwa na wewe tuliaidiana nini?
Okay, daktari, unajua sisi ni wanadamu. Na najua we ni daktari kweli. Sikupingi zile vitu utasema, mi najua ni ukweli. Lakini sasa hata wewe daktari, hata wewe nikikunyang'anya nguvu zako sahi, ubaki bila kuitwa daktari, utasikia vipi? Kwa hivyo we tufanye hivi. Sisi ni tutaongea kando kama wanaume. Yako mi nitakuachia na yangu niwachie tafadhali.
Ndio bro.
Usikatize maisha yangu iwe fupi hivyo.
Kuwa na nguvu sio shida, shida ni tusimamie haki.
Naongea na daktari sahi.
Huyu anafikiria kila mtu anataka kugawiwa gawiwa ya hongo.
Sahi ni mimi na daktari.
Unaona?
Mimi na daktari.
Anafikiri everything is just about buying. Not everything is about with money. Nini nakusumbua wewe?
I'm just building our life. Ni life yetu natengeneza.
Gani?
Kama unaisambaratisha.
Life gani?
Daktari ongea.
Gani?
Sasa unajua mimi nasimamia haki na hiyo mambo ambayo naongea iko kinyume kabisa. Na wakati unaniongelesha hivyo ni kama pia ni kama unaniweka klasi ingine, unaniona kama mtoto.
Na sasa tukiendelea ukipita hapo sasa tutajuana mimi na wewe. Lakini sitaki tufike hapo. Mimi nimekupea yangu, uende ujifikirie. Nikupee siku moja mbili urudi hapa. Sawa sawa. Kirudi vile tumeongea sasa. Na hiyo sasa hiyo mara ya pili tukikutana sasa tutaongea tukicheka. Kama hatakuwa hapo itakuwa story nyingine. Na hata si mimi nitafanya kazi, si wengine watafanya kazi, ni mimi mwenyewe nitafanya kazi kwa sababu nikaona ni kama unanijaribu. Ushaiona wameandika hapa usiguze hapo ni moto. Alafu sasa unaenda unaguza, hiyo ni majaribu. Hiyo ni moto wa kujitakia ama mwiba wa kujitakia. Sasa tukikutana next time kama hatutakuwa tumetimiza vile tumeelewana hapa, tafadhali nikibadilika sura usinitafute. Hiyo tu ni sitaki kuongea mingi.
Juu huyo mtu ako na kiburi sana daktari. Tunasikia venye anaongea.
Ama shida iko wapi bro? Ama kuna mahali ulienda ukadanganywa ufanye vitu? Kuna mahali ulienda ukadanganywa?
Sina shida buda.
Eh. Sasa umejitibu uko fit, eh?
Ni vile tu mtaamua. Ni vile mtaamua. Mi niko sawa.
Eh. Eh.
Mkiona mi ni muongo sawa.
Unaona hata hajali, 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 anaongea tu.
Daktari ananijua, daktari ananijua.
Eh?
Anaongea venye anataka.
Nimejitetea. Mnataka nipige magoti niwaombe?
Ya, ni kiburi uko nayo.
Ni uregeshe pesa. Hata upige magoti,
Tumeelewana.
Unafanya si mzuri.
tulielewana, unaregesha pesa na leo hujaleta pesa. Eh?
Na makona kona.
Yaani umeenda ukatoa ukapeleka kwingine pesa kuficha.
Badala ya kurudisha.
Tutaenda kufanya biashara nayo, tuna the same same business.
Kama hii tu.
Na umekatazwa hizo tabia hausikiki. Wewe unaweza saidika kweli?
Alafu kitu ananiudhi nayo ni kuwa
Unajua mtoto yangu, acha nikuelezee kitu. Watu wanatafutanga pesa na njia mbaya, hiyo yenye unataka kwenda hiyo. Lakini mwisho ya hiyo mambo wewe mwenyewe ndio unakunywanga damu. Unakunywa damu. Sasa nataka nikuelezee ukweli. Na pia nikijaribu kukinga usiende hiyo njia, ni pia wewe nakuokoa. Kwa sababu sitaki ukuwe na magari miaka 2 3, alafu next wewe pia unakunywesha damu. Sawa sawa. Kwa sababu mwisho ya hiyo ni wewe mwenyewe. Ni kaburi ambayo unajichimbia pole pole. Ukifikia kiwango ambaye inafaa uingie na unatumbukia ndani.
hata haoni hiyo.
Sasa ni kitu ambacho nakusaidia, lakini wewe unaona hapa, wewe unaona Mercedes.
Hata aski, aski. He's not listening. Una venye pinya ameface. Aski, hii niko napiga tu.
Haina shida. Mimi bora nimeongea yangu na najua amesikia. Na kama hajasikia hata miti iko hapa ni mashahidi. Mwisho ukiniuliza ulisema, nawaambia hata miti ilisikia. Nyinyi mko hapo mmesikia, kuna mchanga hapa imesikia. Sasa mimi sina shida, mimi nimeongea yangu. Wakati mambo itaharibika mimi sitabeba msalaba ya mtu. Sawa sawa. Lakini pia mimi sitakubali abebeshe wengine msalaba. Hiyo siku ikifika kama hajaleta, sasa mimi na yeye. Kwa sababu sitakubali watu kama hawa innocent aanze kuwaumiza. Mimi sitakubali. Sawa sawa. We nyamaza, ukitaka hata uondoke uende, mimi sina shida, bora umepata message yangu.
So bro, unajua umeambiwa kenye unafaa kufanya. So sijui umejisaidiaje.
Okay, sina otherwise. Mumeamua ni lose. Ni sawa. Mi nimekubali kila kitu mnataka.
But sasa ndio tunasema ndio umekubali, rudisha pesa tu basi kwa uzuri.
Ni sawa.
You're always a loser anyway. Sasa sijui nasema nini kasema mama you are losing.
Ndio ulikuja kwa hii familia una mission.
You're always a loser.
Babe, so hata wewe mind yako isha niruka, si ndio?
Eh.
Hmm?
Eh?
Hey.
Eh?
Alikuwa na plot, yani alikuwa amepiga hesabu zake.
Alikuwa amejipanga.
Eh?
Mama, baba, mtoto, ndugu, yani kila kitu kwa familia.
Hai. Unajua mimi hata namshuku labda yeye ndo alipanga kumuua mume wangu. Nashuku sana. Kwa sababu hii vile inakaa hivi.
So kwani mlikuwa mnajuana kutoka kitambo? Mlikuwa mnajuana hivyo?
Yaani tulikuwa tunajuana ndio. Lakini baada ya mzee kufa ndio sasa ikaendelea mpaka ikafika pale imefika.
Eh. Aka take over. So
Lakini sasa vile hii yote inaonekana hivi, inakaa alipanga vizuri. Eh? Seriously.
Najua nimekuwa mbaya lakini sahii mtasema chochote, si ndio? Sahii najua mna kila kitu ya kusema.
Kweli utatoka, kweli utatambulika.
Tena bado unaongea tu.
Ni
Na
Eh?
sawa, ni sawa.
kiburi.
Tajua kweli bro, tajua kweli tu.
Ni sawa.
Ukweli utajulikana.
Yaani daktari amesema mambo yote mpaka wakati ule vile akipewa punishment, mambo yote alikuwa anakataa na ikaonekana ni kweli. Leo tena sasa unaanza tena kiburi tena. Hii.
Ni kama kuna mahali ameenda kadanganya maybe huyo mwanamke mwenye walichukua na yeye pesa.
Ndio hiyo. Eh.
Huyo mwanamke ni mtu mnadate na yeye bro? Ama ni mtu tu wa biashara?
Bro, mimi ni msee mmoja.
Eh.
Si ati lazima ni display who I am mbele yenyu, si ndio? Ha?
Nasikia venye anaongea.
Aha.
Mi ni msee mmoja mucheza tu game zangu kivyangu. Sitaki kutangaza anything. 'Cause najua hizi maswali mnaniuliza ndo mzidi kuharibu kati yangu na my fiance.
You're the one who destroyed this.
Hey.
Najua these are their plans and you've fallen for the trap.
Hakuna hapa plan. Ni wewe.
Mpango yote ni umefanya.
You are the one.
Kila
Already uko kwa
Sawa.
kitu ni
You are the mastermind behind all of this.
trap, so siwezi jitetea, siwezi jitetea. Ha?
Wewe ushakuwa kwa trap, usha fall in the trap. So mimi siwezi jitetea.
So,
Hata sijui mimi naongea nini by the way.
But I stand strong.
Sikiza. Mlikuwa mnaishi naye?
Tulikuwa naishi na yeye.
Na sasa hiyo time alikuwa anatoa time gani?
In the same house, sleeping at the same bed.
Alikuwa anatoa wapi time ya kwenda kwa mama yako wanakaa naye? Alikuwa anakwambia anaenda wapi?
And a job for a month, ita take time, atarudi. For a week, hivyo. I guess you know
Job ilikuwa wewe na mama yako. Atumie pesa zangu alafu job ni wewe na mama yako.
Wewe ndio ulipanga hivyo, si ndio?
Si ni kitu inaonekana.
Unajua mpangilio venye imekuwa, kwa hivyo unajua kila kitu.
Ni kitu inaonekana. Ni kitu inaonekana.
Unajua hata sina nguvu ya kubishana na wewe Jackson.
Alafu mbona unasema Jack, nilisema naitwa Jack.
Sina nguvu. Jackson, leta pesa zangu, acha maneno mingi.
Sasa hiyo tumeachia daktari. Daktari wewe shughulika. Huyo madhe atajili.
Yeah, ina shida.
Sisi hatumtafuti. Wewe fanya mambo yako.
Hiyo sitafute.
Wenye umempea warning, si ndio?
Kitu ya kwanza nampea siku moja. So kama hata respond, mimi mwenyewe najua cha kufanya.
Oh.
Na sasa wakati tutapatana mara ya pili, sasa hapo mimi hata tutaongea mambo mengi. Hapo sasa mtaniachia. Na mtu asilie. Na mtu asimuone huruma. Sawa sawa. Kuna mtu nilipea punishment mahali mwenye amenituma tena anaanza kulia ananiambia haina shida.
Sawa. So unajua unaweza fanyanga kazi hata mtu akiwa mbali.
Kuna mtu akapeza kupiga simu, daktari punguza, analia, ambia sasa sio ulisema nimfanyie hivi, tutafanya aje? So wache ikuwe hivyo, nimpe hizo, nimempea, unajua nimempea last chance. Last chance. Hata wakati Mungu tutafanyanga makosa, Mungu pia anatupeanga second chance. Sawa sawa. Kufanya makosa si makosa, kurudia makosa ndio makosa. Sasa juu amerudia, wacha tuone chenye tufanye nika next.
Sawa. So utakinga huyu vizuri na nini, si ndio?
Ya sikuwa na wasiwasi wakati nishamuona hivi, kila kitu iko sawa.
So usirudi kwake tena.
I'm not
Enda ukae maisha yako, mwende mkae chini na mama yako muongee, sawa? Yeah, wacha huyu mtu mwingine daktari atashughulika naye, atajileta hapa hivi tuongee naye tusikie pia hiyo pesa alikuwa wanaenda kufanyia nini. Unaona? Yeah. So guys, stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share the video. Yeah.